Mchekeshaji kutoka nchini Kenya, Eric Omondi ameibuka bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kutoa masharti mapya kwa waandaaji wa matamasha mbalimbali ya muziki nchini Kenya. Kama unavyofahamu kwamba Eric Omondi amekuwa akipambania muziki wa Kenya since last year na amekuwa akiandika mengi sana ikiwemo kuhitaji kwamba muziki wa Kenya upewe kipaumbele kwenye media za Kenya. Yes, ambapo hali inasemekana kwamba iko tofauti na vile ambavyo ipo kwa sasa. So mara ya kwanza hali ilikuwa tofauti sana. Muziki kutoka nje ya Kenya ilikuwa inafanya vizuri, inapigwa sana kwenye media za Kenya, na Eric Omondi akaingia vitani na kusema kwamba ahitaji swala hilo liendelee nchini Kenya na wasanii wa Kenya wapewe kipaumbele. Sasa Eric Omondi amekuja na hii lingine na anasema kwamba wasanii wa Kenya bwana inapaswa walipo vizuri sana. Yaani kwenye swala zima la malipo basi wapewe kitita kizuri, ni kuanzia zaidi ya milioni 50 za Kitanzania. Na amewa group wasanii katika makundi mawili, yani A list pamoja na B list. Na kwa upande wake Eric Omondi ameweka wasanii kwa mfumo huu hapa. A-list artist kamtaja kama Nadia Mukami ambaye yeye anamhitaji alipwe kiasi cha shilingi 600,000 ya Kenya. Otile Brown alipwe milioni 1,500,000 ya Kenya. Nyashinski alipwe shilingi milioni 1,500,000 ya Kenya. Sauti Sol walipwe milioni 2,800,000 ya Kenya, ambayo kwa upande wa Sauti Sol tu hapa hii ni zaidi ya milioni 57 ya Kitanzania shilingi. So unapaswa kulipwa katika show zao. Na Eric Omondi amesema kwamba kwa sasa inabidi wao waandaaji wa show wawe wanatoa 70% kabla ya show na 30% wamalizie kabla ya msanii kupanda jukwaani. Na amesema kwamba swala hilo ni la lazima. Lakini pia amesema kwamba msanii anapoenda kwenye show lazima apewe ulinzi, sio ombi na wala halina makubaliano swala hili. Hii ni kwa sababu ya ulinzi wa msanii. Kupitia kurasa yake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Eric Omondi ameandika, "Please be notified that this year I will personally scrutinize every detail of every event. I want to know how much artists are paid. I want to ensure that every artist is paid 7% of their money prior and 25% of their day of the event before the event. Every A-list artist must be paid not less than hapa ni 600,000. By A-list I mean the following: Nadia Mukami, Otile Brown, Nyashinski, Sauti Sol. All the B-list artists must be paid not less than hapa ni Kenya shillings 450,000. All event must be headlined by a Kenyan artist, whether Beyonce is performing or not. Security must be provided for all artists a world class backstage for all artists is non-negotiable." Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao ameandika Eric Omondi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiendelea mapigano yake na muziki wa Kenya, akisema kwamba kwa sasa bana, hata kama aje Beyonce lazima msanii wa Kenya ndiye awe headliner pale, yani ndio msanii mtumbuizaji mkubwa. Kama msanii wa Kenya yupo pale katika orodha, basi lazima ndio awe mtumbuizaji mkubwa hata aje Beyonce. Lakini pia amesema kwamba lazima watu walipwe vizuri, classic fulani hivi backstage lazima iwepo, ulinzi wa kutosha, na amesema kwamba atalifuatilia yeye mwenyewe kujua kwamba kila msanii amelipwa shilingi ngapi katika show zake. Hiyo ndiyo plani yake kwa mwaka 2022. You can drop your comment pia kuhusiana na harakati hizi za Eric Omondi, na wasanii wenzake pia wameibuka na kumkanusha sometimes kwamba wanaofanya sio sawa na nini na nini. So ni hivyo tu. Hayo ndo anasema, hizo ndo harakati za Eric Omondi nchini Kenya bana. Bye bye.